Baba Mungu mtakatifu wa Israel, nasema asante kwa neema ya uhai. Tunakubariki na kukutukuza Yesu. Asante kwa uaminifu wako wa kutupa uhai siku ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa tunakusanyika mbele zako. Tunalipigia jina lako makofi ya shangwe Yesu. Asante kwa upendo wako, asante kwa damu ya msalaba. Libarikiwe jina lako takatifu Yesu. Ubarikiwe utukufu wako Yesu. Libarikiwe Bwana hekalu lako takatifu Yesu. Katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa upendo wako Kristo. Asante kwa upendo wako Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Makofi kwa Yesu. Hayo sio makofi ya Yesu, makofi ya juu kwa Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God is good All the times.
All the time. God is great.
Tukae kwa amani sasa, Tukae kwa jina la Yesu.
Amen.
Salimia wa kulia na kushoto, mwambie karibu nyumbani kwa Yesu. Yahweh, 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 wewe ni Mungu wa ajabu, haufananishwi kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haufananishwi kamwe. Yahweh, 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 wewe ni Mungu wa ajabu, haufananishwi kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haufananishwi kamwe. Yahweh, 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 wewe ni Mungu wa ajabu, haufananishwi kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haufananishwi kamwe. Yahweh, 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 wewe ni Mungu wa ajabu, haufananishwi kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haufananishwi kamwe. Yahweh, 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 wewe ni Mungu wa ajabu, haufananishwi kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haufananishwi kamwe. Yahweh, Wewe ni Mungu wa ajabu, haufananishwi kamwe. Wewe ni Mungu wa ajabu, haufananishwi kamwe. Yahweh. Hallelujah.
Amen.
Yesu ni Mungu wa ajabu sana na hafananishwi kamwe. Hallelujah.
Amen.
Unayo amani moyoni?
Amen.
Unayo amani tena?
Amen.
Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini kwamba mwili wako ni hekalu la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ukiuharibu mwili wako ukiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atakuharibu wewe. Nasikia mzigo wa kukusemesha juu ya hekalu la Mungu, kwamba mwili wako ni hekalu, wewe ni kibebeo cha kumhost Mungu duniani. Maana yake wewe ukiingia kanisani Mungu ameingia. Wewe ukiingia kwenye biashara Mungu ameingia. Wewe ukiingia popote pale Mungu ameingia katika hilo eneo. Kwa hiyo Mungu anataka ukaelewe position yako katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ndivyo ambavyo anataka mtembee. You can never walk with God without knowing how to walk with God. Lazima uwe na knowledge ya namna gani anataka muenende, la sivyo usipojua kitu anachotaka mkakifanye kwa nyakati fulani, unaweza ukapita kwenye mapito ukazani unaonewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dimensions za mwanadamu ambazo Mungu anazitarajia na ziko 7, lakini kwa siku ya leo nitaziongelea 2. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanadamu wa asili, mwanadamu wa kawaida ambaye anatafsiri mambo kwa ukawaida, mwanadamu ambaye anategemea kula na kusinzia, anayetegemea miaka inavyobadilika mambo yatakuwa sawa. Lakini mambo hayawi sawa kwa sababu muda unasogea. Mambo yanakuwa sawa kwa sababu kuna vitu vinatokea. Ukitokewa na kitu kipya mambo yatabadilika, lakini muda haubadilishi mambo. Kwa hiyo kama unadanganywa muda, bwana ngoja ipo siku itakuwa sawa. Hiyo ni kauli kutoka kwa shetani ya kushika mateka wengi zaidi. One day yes. Sasa nachotaka nikwambie leo tutamzungumzia mwanadamu wa asili, Lakini tutamzungumzia mwanadamu wa hatua ya pili, anaitwa mwanadamu anayeongozwa na imani. The natural man and the faith man. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nadhani hili somo sijui linaitwa hekalu ama mafuta ya faraja. Naomba ni ulisikilize somo, utalitungia jina mwishoni. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akishusha somo utalisikiliza hivyo hivyo. God is good. Wakorinto wa kwanza. Twende pamoja katika kitabu cha Wakorinto sura ya kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Nitasoma mstari wa 14 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Nilikwambia katika Agano Jipya, unapoona roho imetajwa kwa herufi kubwa ujue ni Roho Mtakatifu, na unapoona roho imetajwa kwa herufi ndogo ujue ni roho ya mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anachotaka ukijue ni kwamba katika hali ya maisha tunayoishi, ili Mungu aweze kuwasiliana na wewe, lazima utoke kuwa natural man, uwe faith man. Maana God speaks through faith. God does through faith. Kwa hiyo ili Mungu akusemeshe, lazima kwanza akutoe katika hali yako ulioizoea, akutoe katika mazingira yako uliyoyazoea. Ibrahim anakaa katika Uru wa Wakaldayo, lakini Mungu anamwambia kwa madamu unakaa katika Uru wa Wakaldayo, utaendelea kuangalia macho kwa macho ya Kikaldayo. Utaendelea kuangalia kwa jicho la Kikaldayo, kwa jicho la kawaida. Utaendelea kumtazamia Tera. Sasa nataka utoke na Tera, ujitwike jukumu. Na ndio maana Mungu alipomuita, Mungu alimuita Abraham, lakini akaambatana na Lutu. Akaondoka na Lutu na Sara mke wake, na Biblia inasema na watu ambao walivuna chini ya, watu ambao waliweza kuwanunua akiwa maeneo yale. Kwa hiyo alipoenda kukaa nchi ya Kanaani, alienda kukaa katika atmosphere ya faith. Watu wengi ambao wako katika comfort zone wanaishi the natural life. Na natural life haiwezi kumfanya Mungu akakusemesha. In as much as you think from the natural point of view, God cannot talk with you. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe moja ya formula za Mungu, akitaka kukukuza anakuondolea vitu unavyovitegemea. Mungu akitaka kukukuza anakuondolea watu unaowategemea. Mungu akitaka kukuongeza anakutoa pale ambapo unapategemea. Kwa hiyo Mungu akiwa ndio anayekupeleka kule unapoelekea, kuna kipindi atawaondoa wale ambao unawatazamia ili ukamtazamie yeye, na ataibana njia yako ili njia yako ikamwelekee yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hapa ambao mna nyumba za urithi hamwezi kujenga, lakini kuna watu wakiwaangalia baba zao hawaoni tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Baba yako analipwa labda mafao milioni 200, anakwambia acha mwanangu nile, nimeteseka, katafute zako. Unaposikia kauli kama hiyo, ufahamu wako unakosa tumaini la kutegemea cha mtu, unaanza kutafuta cha kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anayekuwazia mema, kuna muda utaona kama anakuwazia mabaya. Wengi mnajua wazazi tulipokuwa wadogo hawakuwa rafiki zetu. Wazazi tulipokuwa wadogo, kuna kipindi tulikuwa tunawaona kama maadui. Kuna kipindi tulikuwa hatuelewi mpaka tunajiuliza, mama kunifundisha kuosha sinki. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi nilikuwa nafundishwa kuosha sinki, maeneo ya masinki. Nikaosha siku moja kwa uwezo wangu wote, miaka mingi sana, nadhani miaka kama 2002 huko. Nikaosha kwa uwezo wangu wote wa mwisho. Alivyokuja mama akasugua hivi, akaniambia, he, hapa ndio umeosha. Alivyotoa hivi kidogo, katoa uchafu mwingi kweli. Wakati mimi nilipambana sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nikapigwa, nakumbuka hiyo ndio siku ya kwanza nikajiuliza, hivi huyu atakuwa ni mama yangu kweli? Nikawaza labda ndugu zangu wataniambia labda nina mzazi mwingine. Maana kipigo nilichopigwa na kosa nililofanya haviendani. Ukizingatia niliosha zaidi ya masaa mawili. Anakuja kufanya hivi kidogo unatoka uchafu mwingi kweli. Kweli wewe ndio umelegea hivi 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 hivi. Mateke, vichwa, ngumi, unangatwa. Lakini mzazi pale alikuwa anakufundisha siku utakapokuwa independent usikae mazingira machafu.
Ndivyo Mungu anayekupenda kuna siku atakupitisha sehemu you will think that God has abandoned you, lakini anakufundisha total independence. Mnaofundishwa total independence with God, kuna kipindi hata mnaoishi nao mnaweza mkaona kama hawana msaada, mnaweza ukaona kwamba uko peke yako, lakini God is teaching you to be so independent and to be so self-relying and so much relying to him. Ili uweze kumtegemea Mungu lazima kuna figa uache kuziangalia, na hiyo ndio inaitwa transition kutoka natural man to the faith man. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekwambia kuna safari saba ambazo Mungu anazitarajia kwa mtu. Ya saba kabisa huko nitaiongelea, inaitwa oneness with Christ. Yaani sasa huwezi kuona tofauti kati ya huyo mtu na Kristo. Watoto wa Skeva wanaenda kutoa pepo, pepo wanaambia Paulo tunamjua, eh? Sawa? Alafu na Yesu tunamjua. Nyinyi ni kina nani? Na wenyewe wakabadilisha sauti, toka we. Pepo wakawapiga kareti wakaondoka. Wakaondoka kwa aibu kwa sababu kuna oneness kati ya Christ and who? And Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna level Paulo alifika kutokana na knowledge. Ukitaka kuhamishwa lazima Mungu anakukutanisha na taarifa. Ili Mungu akuhamishe lazima akukutanishe na kitu usichokijua. Ukiona maisha yako yana revolve kwenye vitu unavyovijua siku zote, ujue haukui. Ukianza kukua lazima Mungu atakupeleka kwenye knowledge ya tofauti, atakupeleka kwenye supernatural ya tofauti, atakuingiza katika eneo ambalo lina nguvu za tofauti. Zile nguvu zinakualika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ya Kiingereza ukisoma, wakati mtumishi wa Mungu Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, niliongea kwenye zile video kama umeona, alipokuwa Patmos, Mungu alimuonyesha kwanza maono. Alipomuonyesha maono akatengeneza shauku, alimwambiaje? Kama up hither. Njoo huku juu. Bwana Yesu asifiwe. Njoo huku juu, maana yake haya maono huwezi ukayaona ukiwa kwenye natural world. Wewe umewekwa Patmos ili uteswe, lakini mimi nimesababisha mazingira yawe kukaa Patmos ili nikutoe kwenye natural man, maana ulikuwa unamtegemea sana kaka yako Yesu. Kwa mnaojua Yohana aliyeandika Ufunuo alikuwa mdogo wa Yesu, si ndio? Wa mama mwingine, wa mama mkubwa, kama sio mama mdogo Salome. Kwa hiyo alikuwa ametazamia sana kinachoonekana, lakini Mungu akataka kumtumia, akamuinua, akamuonyesha maono. Na kama unaielewa Biblia vizuri, Danieli ameona kuanzia mwanzo wa dunia mpaka alipoishia Danieli ndipo alipoanza kuona Yohana. Yohana ameona kuanzia alipoishia Danieli mpaka mwisho kabisa, mpaka shetani na nabii wa uongo na mpinga Kristo wanavyotupwa kwenye ziwa la moto. Hiyo ni miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo alipoishia nabii Danieli ndipo alipoanzia Yohana mpaka mwisho. Mpaka manabii ambao hawajazaliwa, wanaokuja kuzaliwa, tunaokuja kuzaliwa saizi, hatujaona kama ambavyo ameona yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yeye ameonyesha ufunuo mpaka wa mwisho kunapoelekea. God is good all the times. Lakini ilianza na kupiga hatua. Mtakatifu, nikupe hii siri. Mungu akitaka kukukuza, kwanza anaondoa vitu, anaondoa watu, lakini analeta maarifa mapya. Usilaumu yule mtumishi ambaye alikuwa anakupigia simu mnaomba kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, ninaonyeshwa unapita pagumu. Ukikumbuka kipindi alipokuwa anakuombea, haukuwa unapita pagumu yamkini kama sasa hizi. Sasa hizi unapita pagumu, status zake unaziona, lakini hapigi simu kama zamani. Unasema watumishi wameanza kutukuka. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi hawajatukuka. Mungu amekuweka usimame katika eneo ambalo anataka akakuamini. Ili Mungu akuamini, hataki imani yako pia wewe ikawe imetegemea imani ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Ukitaka ujue kwamba wewe ni natural man ama faith man, angalia jinsi unavyohukumu mambo yako. Angalia jinsi unavyoelewa mambo yako. Angalia jinsi unavyotegemea kesho yako. Kama mpaka leo unategemea kesho yako kwamba mjomba ataniinua, shangazi akikasirika mimi siishi, ujue you are walking in the natural point of view in this life. Lakini kama unaweza kuondoka kwa kusikia sauti Mungu ambaye hujamuona akakwambia nenda katika nchi ya Kanaani nitakufanya taifa, wewe umekuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Isaya sura ya 11 mstari wa 3 na wa 4. Tutasoma kwa msaada mzuri kabisa wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika mstari wa 3 sura ya 11 ya kitabu cha Isaya, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyo Yesu atakapokuja hatakuwa natural person, atakuwa man of faith. Kuna mambo mengi umehukumu kwa kusikia na umejikuta umehukumu kwa hukumu isiyo sahihi. Kuna mambo mengi umefanya kutokana na unachoambiwa na watu na umejikuta umeshindwa katikati ya safari na ukiwarudia hawana msaada. Kuna mambo mengi umeyabeba kwa kutokana na hali uliyokuwa nayo kipindi unayahitaji, na wakati ambapo uhitaji uliisha, umekuja kukuta kwamba yale mambo uliyoyabeba yamegeuka mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Watu wengi sana ambao wamejikuta wameenda kuomba msaada kwa shetani ni kwa sababu kuna ndoto kubwa sana walikuwa nazo, lakini katika ndoto hizo kubwa walikataa kutembea katika realm ya pili inayoitwa imani, wakatembea katika natural realm, wakamuona Mungu anachelewa. Walipomuona Mungu anachelewa, wakatengeneza mbadala. Walipokipata wanachokitaka, wakatamani kutoka, wakaja kugundua it is too late. Bwana Yesu asifiwe. It is too late. Kwenye vyumba ambavyo shetani anawaingiza watu, kuna milango ya entrance, hakuna milango ya exit. Kwenye vitu ambavyo shetani anafanya maagano na watu, kuna entrance, hakuna exit. Watakatifu, tunajua watu wengi ambao hawajatoa kafara familia, wamejitoa wao, na mida yao ilipoisha unashangaa ghafla wamekufa. Wamekufa ghafla kwa sababu walijiuza wao, lakini akilini wakati wanaingia waliambiwa kwamba utapata kila kitu, alafu eti utatoka kwenye maagano ukatubu. Hakuna kitu cha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Eti ukatubie kitandani ikiwa ulishaingia kwenye mlango hauna exit. Utakapotaka kutoka utajikuta kwamba huwezi tena kutoka. Nachotaka nikwambie ni kwamba as a faith man, hakikisha unavowaza, unawaza katika imani, unatenda katika imani. Na moja ya tabia za natural man, anakuwa moved na emotions. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa jamani, kumove by emotion. Kumove by emotion maana yake unafanya kutokana na unavyojisikia. Ukifanya biashara emotionally, nyinyi mnaofanya biashara mnajua haziendi. Siku ukiamka na kisirani kidogo unasema leo sifungui duka na watakoma. Siku ukiamka vibaya mdomo uko hivi juu unasema leo siendi kwenye biashara, wewe hiyo biashara haiwezi kukua kwa sababu you drive your business emotionally. Biashara haina hisia. Pesa haina hisia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo ambavyo Mungu akitaka kutembea na wewe anakutoa katika hisia, anakuingiza katika imani. Maana hisia haziwezi kutimiza mapenzi ya Mungu. Hisia zinaweza kukwambia hichi kitu kimeisha, lakini imani ikakwambia hichi kitu ndo kimeanza. Wanadamu wakakwambia hapa ndio mwisho, lakini Mungu akakwambia kwamba hapa ndio you are just starting. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Mithali sura 24 mstari wa 10, kuhama kutoka kuwa mwanadamu wa tabia ya asili kuwa mwanadamu wa imani inahitaji nguvu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Realm yoyote ya kiroho ambayo unataka kuhama, lazima uhame kwa kutumia maombi. Amina. Kiwango chochote cha kiroho ambacho unakihitaji kije juu yako, unatakiwa kuhama kupitia maombi. Nisikilize mtu wa Mungu, hii ni challenge. Tuna challenge nyingi kwenye mitandao ya kijamii afu hazitusaidii. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba uniangalie huku afu nipungie mkono nikwambie kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama una miaka 2 kwenye wokovu bado unaomba masaa mawili yale yale, kuna sehemu umekwama. Maana yake umewekewa threshold, umewekewa kizingiti hauvuki. Nenda kamwambie Mungu kwamba leo usiku kutokana na somo lilofundishwa ninataka kupress masaa 3. Kuna vitu havishuki juu ya watu kama hawajafikia criteria Mungu anazotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu havitashuka, hautashusha level fulani ya uwepo juu yako ama level fulani ya majibu kama hakuna extra mile ambayo umetravel, extra mile in prayer. Ukishaweka nia, nikupe siri mtakatifu, unayetaka kuomba asubuhi masaa 3, mwambie Mungu mwage usiku. Hivyo ndivyo ninavyofanya. Nikitaka kuomba asubuhi masaa 3 4, namuaga Mungu usiku kwamba nalala. Yaani usiku usiombi, nalala, lakini asubuhi nataka tukae masaa 3 hemani mwako. Ukishamwambia hivyo anakuumbia nguvu usingizini.
Anakuumbia nguvu ulivyoomba. Ukiamka asubuhi utayaweza. Shida ni kwamba tunaomba ili tutimize wajibu. Hatuombi ili kupata the supernatural of God. Hatuombi ili kupata kitu ambacho wengine hawana. Hatuombi kwa sababu kuna generation inatutazamia. Tunaomba ili tu ease pain ya maisha yetu. Na ukiomba ili ku ease pain ya maisha yako, kuna sehemu hautavuka. Lakini when you move, when you shift your mind, Bwana Yesu asifiwe, ufahamu wako uanze kuhama kwamba sasa hizi nimefika hatua ninaomba kwa sababu ya kizazi changu. I am praying for my generation. Bwana Yesu asifiwe. My prayer has graduated from praying for a church to praying for a generation. So even if the church seems like it's not moving, I know my generation is still waiting for me. Kwa hiyo I will pray because there is a generation that is in pain because it is waiting for my revelation. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikiomba, siombi kwa sababu ninahitaji pesa ya kula ama ninahitaji ada ya mtoto. Ninavuka level ya kuomba ada. Ninaomba kwa sababu kuna kizazi kikinijua kitarejoice, kitauliza mbona sikukufahamu mapema. Ninaomba kwa sababu there are many things that God wants to fall. I mean, kuna vitu Mungu anataka kuvidondosha duniani, abadilishe mtu mmoja aonekane kama yeye anavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, sijui kama unanielewa. Umeomba sana lisali moja, umeomba sana masaa mawili, mtakatifu. Hii challenge hama. Hebu toka hapo katika masaa mawili, mwambie Yesu, nimesikia wenzangu wanasukuma matatu manne. Hayo masaa yana nini? Hayo masaa yanavuta vitu ambavyo baba zetu wa zamani walikuwa navyo, inavileta leo. Hayo masaa inavuta vitu ambavyo malaika wanavyo, inavishusha kwa watu. Hayo masaa yanakubadilisha. Ukifika masaa matatu hauwezi kuomba lugha moja. Lazima Mungu atakuingizia lugha nyingine. Lazima Mungu atakushushia kitu kingine. Lazima Mungu atakusemesha kwa namna nyingine. Kanisa, unanielewa? Kama unanielewa, sikiliza mtakatifu. Mapepo wanaopigana na wewe wameshapigana na watu wengi sana na wakawashinda kabla hujazaliwa. Mapepo wanaopigana na wewe walishawahi kupigana. Nachukulia mfano kama wewe kaka ni Mnyakyusa. Mapepo wameshapigana na Mnyakyusa mwenye tabia kama ya kwako na wakamshinda kwa sababu ya weakness yake. Kwa hiyo wanajua jinsi gani wewe ulivyo mdhaifu na jinsi ya kukushinda kutokana na walivyomshinda aliyepita. Ni mpaka wewe utakapofanya kitu cha tofauti ndio utukufu wa mwisho unaposhuka na unawashinda watu ambao wana uzoefu ama viumbe wenye uzoefu wa kukatisha tamaa watu kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, unajua kuna kipindi ukiwa una hela kuna vitu vinakuwa necessary, eh? Sasa hizi hapo ulipo haujajua kama uso wako unahitaji scrub ya milioni 1. Lakini utakapoweza kupata milioni 10 na kukaa kuna kamilioni katatu ambako hakana kazi, ndio utasema ah, hivi unajua mimi huku nina mafuta eh? Kwa hiyo naenda Kinondoni kwenye ile saluni ya dada fulani. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambavyo sijakwambia usiende kufanya scrub, vitu ambavyo havikuwaigi kuwa necessary kwako vinaanza kuwa sehemu ya maisha kidogo kidogo. Nisikilize, shetani anajua sehemu gani unaenda kuinukia na jinsi gani ya kukudondosha. If you are not praying, you cannot ascend. If you are not praying, your spiritual realm cannot change. Kama hauombi, ulimwengu wako wa roho utabaki vivyo hivyo, ukifanana na ile hali yako ya maombi. Ukichoka ukawaida, mtakatifu, kubali kuumiza mwili wako, kubali kuumiza ubinadamu wako ili utoke pale ulipo. We want to see God in different dimensions. We have to take a different decision. Bwana Yesu asifiwe. We must take a different decision kwamba sasa hizi nimetoka mwaka jana mwezi wa kwanza mpaka leo ninayoyapitia yananiombesha masaa mawili tu, ujue sijaongezeka. Maana yake ni kweli ninaenda kwenye faith man, narudi kuwa natural man. Faith man, natural man. I want to be a completely faith man. Sasa kuwa faith man ni maana yake nini? Maana yake mimi kwa mwili wangu siwezi masaa matatu, lakini ninataka niombe masaa matatu kwa sababu in faith I can do it. Maana yake I can tap to faith. Mawili yanapoishia, ili linalofuata, that is the supernatural hour. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla unafika in the place of prayer, unaomba, unaomba, ukihisi umemaliza lisali moja, unaona yamekata mawili, unasema niongeze moja ambalo kiuhalisia ndio la tatu, unalimaliza la tatu, au malizi dakika zile zile, huo ni uoga, unaongeza dakika zingine tano mbele. Ukiongeza zile dakika 5, unamwambia Mungu mambo ambayo wanadamu hawamwambiagi. Ulisema sisi ni miungu lakini tutakufa, mbona sioni asili ya umungu ndani yangu? Wewe Mungu sio maskini, wewe Mungu haushindwi, wewe Mungu sio wa kawaida. Kwa nini Nikikaa na wengine ninakuwa wa kawaida. I want to be different because I am close to you. Mimi nina sign attendance masaa 3 mbinguni, siwezi kuwa kama wenzangu. When you are praying like that, Mungu anashusha kitu katika maisha yako ambacho generation itaishi kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Jamani, kuna Wakristo wao wana nuru, alafu kuna Wakristo wao wenyewe ndio nuru. Ukikaa karibu na hao Wakristo unapata nuru. Maana yake yeye mwenyewe ni nuru. We have to graduate from having the light to being the light. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili inaeleweka? Kanisa, injili inaeleweka? Wakorinto wa kwanza 14:14. Korinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 14. Biblia inasema, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Bwana Yesu asifiwe. Maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini mwili wangu hauna matunda. Maana yake nini? Maana yake kuna muda utaomba zaidi ya intellect mind. Kuna muda utaomba kwa intellect mind, maana yake utaomba kwa ufahamu, lakini kuna muda utaomba beyond the realms of naturality. Utaomba zaidi ya ukawaida wa asili ya mwanadamu. Maana unapoenda kuomba kwa namna hiyo ndio unajaribu kutap kitu cha tofauti. Wafuatilie watu wote waliobarikiwa na Mungu kwenye Biblia, kuna kitu cha tofauti walifanya. Sio kawaida kukutana na mtu usiyemjua ukajua unatakiwa kumpa sehemu ya 10 ya mapato yako. Ibrahim alichukua sehemu ya 10 ya mapato yake akampa Melkizedeki, akabarikiwa. Na Shadrach, Meshach na Abednego, wale watu waliamini hata katika moto, hata tukiteketea moto hautaharibu ibada yetu. Mungu akadhihirisha ibada ndani ya moto. Mungu akaonyesha watu kwamba ninaweza kuabudiwa motoni na mimi pia nikaingia katika moto kupokea ibada. Mungu akaingia katika tanuru akapokea ile ibada na watu wakatoka hawajaungua wala nguo zao hazijaungua, kwa sababu waliamini kitu cha tofauti wakafanyiwa tofauti. Usije ukajaribu kitu cha tofauti kama hauamini tofauti, matokeo yatakuwa ya kawaida afu utajiaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Jamani, mnaamini kuna Mkristo ukiinua bastora, mmoja wapo ni mimi, ukiinua bastora kumpiga hainuki, inashuka chini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mkristo ukiinua bastora ni moja. Amina. Kuna Mkristo ukiinua bastora, kwanza yeye ameweka mauti mbele, hana kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Hana kusudi. Ukiitoa ina risasi, haina risasi, umekoki hujakoki, yeye ameshaona jeneza na ameshajua kwamba anapelekwa kuzikwa Moshi. Ile imani alionayo kwamba mimi ikitolewa bastora nimeisha, ameisha. Sometimes God will not defend you because you do not trust him. You are so natural to be trusted with the things of the spirit. Kwa sababu umeangalia sana katika ukawaida. Kuna clip nikipata nitaituma grupu kama nikipata. Watu walitaka kumvamia mtumishi wa Mungu Kathryn Kuhlman. Alikuwa anahubiri kama hivi madhabahuni. Wakati anahubiri wakatokea mabaunsa wawili wakitaka kwenda kumshika miguu kwa nguvu waivute adondoshe kisogo chini. Bwana Yesu asifiwe. Upepo ulitokea mkubwa sana madhabahuni ukawa unawapiga wale jamaa wawili tu. Wako mmoja hapa mmoja hapa. Upepo ukawa unawapiga sana, unawapiga, upepo unawapiga na unawahamisha. Upepo ukawapiga mpaka protocol wa kanisa wakawafikia, wakawakumbatia. Wakashindwa kumdondosha mtumishi madhabahuni wakati hakuna kinachozuia. Na wao ni mabaunsa. Kilichokuwa kinawapiga vile ni Roho Mtakatifu aliye ndani ya Kathryn Kuhlman. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Unakuwa protected kiasi gani na Mungu inategemea na value ulionayo kwenye kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ikitokea la kutokea basi tu tunasema nendeni kwa amani, kwa sababu hata ukiwa hai unachokifanya tu ni kuwa na amani na majirani na kuhakikisha unakula ufi. Umeambiwa tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utaua. Utaua unao amani unayo, impact huna. Kwa hiyo kama una impact, likitokea la kutokea, Mungu analinda impact, alindi uzuri wako wa sura. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapigania impact, hapiganii muonekano wako. Mungu anapigania anachokiona mbele unachoenda kukifanya. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kanisa, unanielewa? Mbona kama injili ya leo ni ngumu? Injili ya leo inaeleweka?
Nasema Mungu hakupiganii kwa sababu una uso innocent. Mungu anakupigania kwa sababu ya impact unayofanya katika ulimwengu wa roho. Watakatifu, unaweza ukawa bado hauna kundi kubwa, unaweza bado ukawa ni mtu wa kawaida labda kama wewe ama nani, lakini nachotaka nikwambie, sauti ina impact kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana shetani hataki sauti yako isikike mara nyingi huko rohoni, unazuiwa kuomba. Dunia iliumbwa na sauti. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia imeumbwa na sauti, lakini sauti ilipoiumba dunia, ukiichimba chini unakuta dhahabu, unakuta tanzanite. Aliumba dunia, lakini vitu vya thamani vilifata thamani ya sauti aliyetamka. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya sauti ya mtamkaji ikatengeneza tanzanite, gold and diamond chini ya dunia. Sio Mungu ambaye aliziingiza huko chini, ni sauti yake ndio ilikuwa imebeba hivyo vitu. Sauti yako inaweza kubeba mauti, sauti yako inaweza kubeba uzima, sauti yako inaweza kubeba kuinuliwa, sauti yako inaweza kubeba kushushwa. Unapotamka katika ulimwengu wa roho, unatengeneza aina ya kitu. Nenda kawatamkie watoto wako kwamba watoto wangu hawatateseka, hawatapita njia ngumu nilizopita mimi. Rapashakaramandorobosika ramakoriasika. Kanisa, unanielewa? Nasema hivi, sauti ya Mungu ilipoumba dunia haikutuambia nimeweka dhahabu, nimeweka almasi, nimeweka mawe ya thamani chini ya dunia. Alisema Mungu akaumba mbingu na nchi. Nenda kafuatilia, utakuja kugundua mbinguni kuna barabara za dhahabu na duniani kuna sehemu inaitwa Kongo. Iko chini, unaona juu ni udongo, chini ni dhahabu tupu. Mungu ile sauti yake imebeba hivyo vitu vyote. Akikutamkia neno litatokea, akikutamkia neno litakuwa, atakachokitaka ndicho kitakachotokea. When he place a voice in you, he place value in you. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Simama pale ulipo.